Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko mitaa ya Manzese wachafu e bana, kuelekea fight yetu inayoitwa Niite Bingwa Sikubali Kushindwa itakayochezwa pale ndani ya ukumbi wa Mabibo Mwisho Chabluma tarehe 20 mwezi huu. E bana, siku hiyo kazikazi moto utawaka siku hii leo hapa ndani ya mitaa ya Manzese wachafu nimekuja kumwona bondia anaitwa Ramadhani Kimwanga. E bana, bondia huyu kusema kweli ni wa moto katika mabondia wakali, mabondia wazuri, mabondia wenye viwango katika kipindi hiki cha sasa. Hakikisha unamtaja Ramadhani Kimwanga atakayekutana uso kwa uso na bondia kutoka Mafia Boxing Promotion, si mwingine ni Tano Juma. E bana, siku hiyo moto utawaka, raundi 8 za moto. Tunahakikisha kabisa kwamba atoki mtu. Ramadhani Kimwanga yuko hapa kama unavyomwona, huyo hapa chuma kabisa, yuko fresh kabisa. Umeona? Alafu umeona ana hasira. Umeona anakuja kwa kasi sana siku hiyo. Naamini kabisa watu watapata burudani nzuri na mchezo mzuri, kuona fight nzuri kali na ya moto, vijana ambao kusema kweli wapo katika wakati wao huu wa sasa. Mambo vipi?
Poa poa, kama kawaida, kazi kazi.
Inakuwaje? Kazi kazi. Hebu tuambie kwanza, umejipanga vipi kuelekea fight yako tarehe 20 ndani ya ukumbi wa Mabibo Mwisho Chabluma?
Mimi nimejiandaa vizuri chini ya kocha Aji Ngoso. Tarehe 20 naenda kutoa adhabu, siende kupigana. Tano Juma nakuja kukupa adhabu tarehe 20 na kuadabisha. Kazi unayo.
Kwa nini unasema unaenda kumpa adhabu?
Naenda kumpa adhabu kwa sababu ni bondia ambaye hajakutana na vyama kama nilivyokutana navyo mimi. Mimi nimepitia katika mikono ya watu wagumu, nimecheza mechi Itali, ubingwa wa dunia, nimempiga mtu kwao. Nimecheza mechi Uganda, nimepata matokeo nje ya nchi kwa majaji wote watatu. Tano Juma mabondia aliocheza nao, kiufupi hii ndio mechi yake ngumu kutoka kwangu mimi. Yani nitaenda kumwadabisha, nitampiga ninavyotaka mimi, nitampiga raundi zote, na naomba tu kwamba majaji na marefali na wasimamizi wa boxing kiujumla watende haki tarehe 20. Chabluma atoki mtu. Tano Juma kazi unayo.
Vizuri sana. Vipi mpinzani wako kwanza, jinsi unavyomjua na unavyomfahamu na makeke yake kiujumla, unaweza kuniambia utampiga raundi ya ngapi?
Tano Juma nitamsogeza sogeza kwa sababu mashabiki zangu wanahamu kuniona, kitambo hawajaniona, sijapanda ulingoni. Nitamsogeza hadi kwenye raundi ya 7 Tano Juma, na imani raundi ya 7 ndo napoenda kumaliza. Mashabiki zangu watapata burudani. Ikifika raundi ya 7 tunaondoka na matokeo yetu.
Vizuri sana. Kazi kazi. Kocha, mambo vipi?
Mambo poa kama fresh
Nakuaje? Mambo mengine vipi, unamzungumziaje kuhusiana na bondia wako Ramadhani Kimwanga?
kama kawaida.
Anayoongea ni kweli au mieusho?
Bondi yangu ipo fiti kama chuma. Idara zote kakamilika. Yaani sisi tunampokea mizani anavikuja sisi ndo tutatuonyesha hivyo hivyo. Atavikuja yeye kifujo basi cha moto atakiona. Akituliza akili cha moto yani vyovyote atavifanya yeye bado moto ule ule. Ni bondia wa kawaida sana. Yaani bondia ambao watumizi kichwa. Unajua kuna bondia utakuta na bondia ambao kila muda ukaona unaumiza kichwa. La bondia utampiga, lakini bondia kama wale si atumizagi vichwa. Nguvu nyingi akili hamna. Sina training nguvu na training kila kitu. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunampiga, amwambie kivovote. Kivovote hatoki yani. Ataje na nani, si amchukue nani, si hata amchukue nani fulani akae pale wapi bado. Umeelewa? Sisi tunafanya kazi. Na sisi tunataka mambo kama tunataka muda mrefu tu kama wale. Sawa? Siku tunalilia muda mrefu tuoneshe kama mtihani kuna watu wanacheza ngumi. Umeelewa? Huku mtaani ndo kuna ngumi, sio kule, kule hamna ngumi, huku ndo kuna ngumi. Sasa yule kakutana na watu wanacheza ngumi huku. Umeelewa? Sasa hiki popote tunampokea. Sawa? Raundi ya 4 lazima Rambo alambe chini kwanza. Mwambie la hiyo isiwe, raundi ya 4 lazima alambe chini. Alafu akiinuka ajiulize, la nimeenda chini vipi? Na nguvu zangu zote, nguvu sio nguvu, nguvu ya akili. Sawa? Huyu yupo fiti.
Kazi kazi.
Wewe mwenyewe umeona tuvimtreni hapa na fiti yake anayo, akili anayo, uharaka upo, tutapigwa vipi sasa? Hatuwezi kupigwa na
Utimamu ni 100%. Naamini katika kocha, naamini katika bondia, naamini katika nidhamu, naamini katika usimamizi.
Game imeisha, usibishe.
Haji, mambo vipi?
Poa.
Nakuaje?
Kama kawaida.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Naona siku zimebaki kwa chache, una kipi cha kuambia mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi kuelekea fight ya Ramadhani Kimwanga na Tano Juma?
Siku zimeisha kweli, tarehe 20 mimi naomba tukutane Chamburuma kuja kuangalia ngumi kali za vijana chipkizi kati ya Tano Juma Ramadhani Kimwaga. Mimi nadhani kutakuwa kuna mchezo mzuri sana kwa sababu siku hiyo kutakuwa kuna aina ya boxing tofauti. Tano Juma kuna mchezo atakaocheza tofauti na Kimwaga. Kwa hiyo watu waje kuangalia ladha ya ngumi kwa makocha, kutoka kwa makocha wazuri, na nadhani Tano Juma yupo chini ya makocha wazuri. Siwezi kuwapinga makocha ambao wanamsimamia ni wazuri, kwa sababu vile vile kuna mechi ambazo kapata matokeo nzuri, lakini Lama Kimwaga naye kuna mechi ambazo amepata matokeo nje ya nchi, lakini kuna mechi ngumu ameenda kucheza Dubai na Daudi Alaevi, sawa, ana nguvu nyingi sana, lakini Kimwaga alijitahidi akatoboa mpaka raundi ya 4 ya 5 akupata matokeo. Kwa Tano Juma nguvu hizo kama za Daudi Alaevi hana. Kwa hiyo Kimwaga atacheza naye vizuri tu Tano Juma na mchezo utakuwa vizuri sana. Alafu sisi wanatujua ni makocha ambao tuna uwezo mkubwa kuwabadilisha mabondia kwenye ringi. Yaani bondia asiamini kwamba anapocheza raundi ya kwanza ndio atakapokuja kucheza raundi ya pili, no. Atapocheza raundi ya kwanza tofauti na raundi ya pili na tofauti na raundi ya tatu. Sisi ndo makocha ambao tunasifika kwenye staili hiyo. Kwa hiyo ajue kwamba kama atakuwa anacheza kopi moja atapigwa kama mfuko, kwa sababu sisi hatuchezi kopi moja, tunacheza kopi tofauti tofauti. Yaani asije akaclaim kwamba Kimwaga anatembea tu, no, hadi kupigana tunapigana, kwa sababu ana nguvu ambazo anaweza kutushinda sisi kwenye ringi. Asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, huyo ni kocha Haji Ngoso na nimeweza kuongea na msaidizi wake hapa na vile vile nimemuona champion mwenyewe Ramadhani Kimwanga bana, tumepiga story. Naamini kabisa kwamba tarehe 20 moto utawaka. Hakikisha unakuwepo, usije kusema sijakwambia.
Yaani kakaangu ana show mbovu, tunazijua show zake. Tano Juma akae kwa kutulia. Akae kwa kutulia.
Akae kwa kutulia.
Akae kwa kutulia.
Sio yeye ndo anaenda
Ah, wapi, hakuna kitu kama hicho. Hajawahi kutuangusha. Yaani nawaambia twendeni kwa wingi, tukamsupport kaka yetu Ramadhani Kimwaga, tunarudi na ushindi koko.
Asante sana. Nashukuru sana. Bana, nikiripoti kutoka hapa Manzese, mtaa wa wachafu bana, Dragon Kaizum, UKC TV. Asanteni sana. Nashukuru sana. Kazi kazi, au sio? Tuko pamoja. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.